Karibu sana, karibu katika siku nyingine tena. Leo nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kuchambua hizi mechi, lakini pia kwenye video hii nitakupa na mkeka wa leo ambao utakuwa na odds 1.80. Lakini kwa wale watu ambao wanahitaji tips nyingi ama mechi nyingi, huu ni wasaa wako wewe kuweza kunisikiliza ni mechi gani ambazo mimi nimeona zina uwezekano mzuri wa kutoa matokeo ambayo yaliokuwepo mazuri ama yenye asilimia kubwa ya ushindi. Kuna mechi ya kwanza, mechi ya Angola na Zimbabwe. Nafahamu performance ya Angola, lakini pia nafahamu performance ya Zimbabwe, na tukienda hapa upande wa head to head tutaenda kuangalia Angola na Zimbabwe mechi zilizopita, utaweza kuona Angola alifungwa 2-1, lakini Angola alishinda pamoja na Msumbiji. Lakini Zimbabwe alifungwa na Egypt. Zimbabwe alishinda mechi ya Katari, alifungwa na Algeria. Lakini tukishuka huku chini tutaona Angola anapocheza na Zimbabwe asilimia kubwa anashinda, lakini kuna mechi Zimbabwe akiwa nyumbani alikuwa anashinda, na hapa akiwa ugenini alikuwa anashinda Zimbabwe. Kwa asilimia kubwa mechi nyingi anafungwa, lakini mechi ya mwisho alishinda Angola. Umeona? Kwa hiyo mechi hii hapa kutokana na Zimbabwe kupoteza mechi iliyoisha na Angola kupoteza mechi iliyoisha, yaani mechi zao hizi hapa juu, unaona Zimbabwe alipoteza, lakini pia Angola alipoteza. Na tukiingia kwenye msimamo hapa tutaangalia na watu gani ama timu gani inakuwa na asilimia kubwa ya kufanya vizuri. Kuna timu ya South Africa pamoja na Egypt. Kwa hiyo kama South Africa pamoja na Egypt basi na Egypt alimfunga Zimbabwe, mechi hii inaweza katafsirika, inaweza kupatikana sare ama kushinda Angola. Na kushinda Angola kwa sababu kwanza Angola yuko ugenini na Angola amepoteza pamoja na Zimbabwe amepoteza. Kwa hiyo hii mechi unaweza ukampa double chance ya shinda Angola au asare. Hii ndiyo option ya kwanza ambayo inatakiwa kuifahamu. Lakini tukirudi huko kutakuwa na mechi nyingine nimependa nipendekeze mechi ya Morocco pamoja na Mali. Mechi Morocco pamoja na Mali tunafahamu performance ya Morocco. Yaani ukikuuliza tu Morocco na Mali utajibu tu Morocco kufanyeje, Morocco kushinda. Lakini tutaangalia performance, Morocco alishinda goli 2, lakini huku Mali na Zambia ilitoka 1-1, tunaikumbuka hii mechi. Lakini pia kuna mechi ambayo Morocco alikuwa ugenini alishinda, kuna nyingine alisare bila bila akiwa ugenini, Morocco akiwa nyumbani anashinda. Kwa kiwango kikubwa Morocco anapokuwa nyumbani anashinda. Na tukiangalia hapa Morocco ana pointi 3, Mali ana pointi 1. Miongoni mwa timu ambayo kwenye makaratasi inaonekana ni timu ambayo inaweza ikafuzu kwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hii ndiyo tips ya kwanza, na tips hii ndiyo tips ambayo nilipanga ni kuonyeshe huku, na japokuwa tutaendelea kuangalia tips nyingine. Tips yenyewe hii hapa, unaona hii hapa, hii tips hii Morocco na Mali nimempa Morocco, hii Angola nimempa double chance. Itakuwa na odds 1.80. Kumbuka unaweza ukaweka hivi nilivyoweka mimi, ama unaweza ukafanya uchambuzi ukaedit na kuweka matokeo ambayo yalikuwepo mazuri zaidi, ili mradi kuweza kujihakikishia ushindi. Kwa hiyo hii ndiyo single. Hii ni mechi moja ambayo ni nani. Lakini kwa wale ambao wanatumia Paripesa na kutajia kodi yake, na kutajia kodi yake, kodi yake ni 93835, 93835. Kama hauna akaunti ya Paripesa, ingia Google, andika Paripesa, fungua akaunti yako kwa kuweka promo code RAMA 50, upokee bonus hadi 130%. Lakini kama ile niliyotumia ni app yake, basi unaweza ukadownload application hapo hapo. Sasa tunaenda kwenye mechi nyingine ambayo ni mechi ya Manchester United pamoja na Newcastle. Manchester United pamoja na Newcastle inachezwa majira ya saa 5. Man U akiwa nyumbani bana. Kusema kweli Newcastle ni timu ambayo inacheza vizuri. Man U alifungwa na Aston Villa hivi juzi. Man U alisare, Man U alishinda dhidi ya Wolves. Man U yuko nyumbani.
Newcastle na Chelsea kulitokeaga 2-2. Hapa Newcastle alishinda dhidi ya Man U, Newcastle alishinda, Man U alishinda. Kwa hiyo mechi mbili Newcastle anafunga, kwa hiyo anashinda. Kwa hiyo hii tunaweza kitakwimu tunaweza tukampa handicap Man U, ama kwa sababu wenyewe wanaruhusu magoli tunaweza tukaweka over 1.5, over 1.5 goal. Kwa hiyo kama unatumia Paripesa weka tu over 2, hii sio over 2.5, weka over 2, inakuwa na odi 1.20 ukiwa unatumia Paripesa. Kwa hiyo unaweza kuweka over 2 huu hapa ama ukampa Man U handicap, inategemea na wewe umejipanga vipi. Ukishuka huko chini kuna mechi hii ya saa 5, hii ni mechi ya kona. Hawa Newcastle ni kona. Tukiingia head to head hapa tukajilizisha kona, je, wanaweza kutoa? Kwa hiyo huku tutaenda upande wa stars. Upande wa stars tunaweza kuangalia asilimia kubwa kona, unaona kona zina hizi 5, 10 na 14 hizi. Kwa hiyo mechi unaweza tukaweka kona 9 9 au 10, yaani over 8.5, over 8.5 mechi utaweka hivyo. Ukiweka over 8.5 itakuwa ni barabara. So huku utakuwa na mechi nyingine ya KRC Genk na Club Brugge. Hii mechi ya KRC Genk na Club Brugge tunaweza tukaingia hapa kidogo hapa mtandao. Mechi hii Club Brugge mpe tu double chance. Ali alishinda, hii alishinda, hii alishinda. Sasa mechi hii hapa huyu KRC huyu Genk atacheza mpira ambao utakuwa ni mpira ambao wa kupambana kwa sababu amepoteza sana na hata mechi ya mwisho alisare. Yaani hata sio Club Brugge hii mechi hii hata KRC Genk japokuwa huwa anashika labda tu kwa sababu anashika nafasi ya pili Club Brugge ndio tutampa kwa sababu hiyo. Lakini KRC Genk hii mechi kuna uwezekano mkubwa wa kunani, lakini vyovyote hii mechi inawezekana pia ikatoa GG. GG na shuku kwamba hii mechi inawezekana ikawa sare na akashinda yoyote, yaani matokeo yake bado yanakuwa na mkanganyiko. Kwa hiyo hii unaweza tukaweka over 1.5 pia nayo pia itakuwa ni tips mzuri over 1.5 kwa sababu mimi ninashuku GG. Okay, uchambuzi tumeona, hii nayo tutaweka tu over 1.5. Tusiendelee sana ya St. Gilloise over 1.5 nayo nafanya hivi limadi tumalize haraka haraka. Kuna mechi ya Leicester, mpe double chance Leicester shinde au sare. Kuna mechi ya Peterborough, Middlesbrough. Kuna mechi ya Middlesbrough pale juu anacheza na nilio hii hapa. Ni Middlesbrough hii anacheza na Blackburn. Unampa Middlesbrough double chance au win tu mazima. Kuna mechi ya Hull City na Stoke hii hapa, Hull City na Sheffield hii weka over 1.5 hii. Unaweza kuweka over 1.5 goal. Umeona mechi hizo nazokuambia hapo. Umeona hapo. Yeah, hakikisha tu na subscribe katika chaneli yetu ili mradi kila nitapo upload video basi utakuwa unapata video hizi. Na hapa nimejaribu kufanya uchambuzi huo, next time nitaleta uchambuzi mwingine. Cha msingi turn on alama ya button hapo nikiposti ili uweze kupata hiyo mikeka. Mpe double chance Al Ahly au mpe ashinde. Huyo hapa mpe ashinde. Al Hilali huyu kama kawaida tunampa tu ashinde. Unaona vitu kama hivyo hapo. Mambo kama hayo hapo. Niwatakie muwe na siku njema, muwe na ushindi mwema. Asanteni sana.